Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama ya kengele. Mbengo TV, we are the best.
Of course, leo ni tarehe ambayo watu wengi walikuwa wameisubiria sana kwa hamu. Of course, DM zenu ni moja kati ya vitu ambavyo vinanifanya mimi kuwa hapa. Nazingatia mara kwa mara. Kipindi Ibraah yupo Marekani, ameenda kufanya zake tour na nini, nilikuwa napokea DM nyingi sana. Vipi kuhusu Ibraah, tunapiga naye story lini na kuaje? So nadhani mna maswali mengi sana ambayo mnataka kumuuliza Ibraah, na sehemu pekee ya kukutana na Ibraah of course itakuwa ni Mbengo TV only. Mimi naitwa Kendi Kalisa, that's my name. Bana Ibraah, vipi?
Bwana fresh na kwaje bro?
Kama mbona unyamwezi na nini umepoa?
Sana sana. Hey, kawaida. Yeah.
Mwanangu unaonekana mpole sana.
Ndo nikogo tu hivyo, yes. Yeah.
Hiyo ni nature Ibraah, tukiona watu fulani hivi inabidi bwana tu pretend ili mambo yetu yaende.
Yeah, hamna bro, miss fake life. Haya ndo maisha yangu yani. Yeah, hata tukutane wapi. Yes.
Lakini tangu toke state maisha unaonaje Ibraah?
Maisha ni fresh, tunamshukuru Mwenyezi Mungu yanasonga. Yes, mitikasi inaendelea. Yeah.
Kitu gani ambacho tumejifunza wakati tuko nje?
Tumejifunza vitu vingi. Kutembea tu ni kujifunza kama ni mtu ambaye unahitaji kujifunza. Yeah, tumejifunza vitu vingi, yes. Yeah.
Bwana, kwa vijana ambao wako mtaani of course, kama mimi of course. Tangu nianze kufanya kazi zangu sijawahi kupata bahati kabisa Ibraah kutoka nje ya Tanzania. Yaani nikitoka mimi naenda Mwanza, nikitoka naenda Dodoma. Wewe ni kijana of course kijana mdogo sana, umepata bahati hiyo Ibraah. Kuna watu wengi hawaamini katika kitu ambacho umekifikia, tunawaambia nini?
Cha kujifunza ni kwamba nimwambie tu mtu ambaye ananitazama sasa hivi aamini kwamba Mwenyezi Mungu haga atoagi kwa mara moja, na ukiona changamoto basi ujue Mwenyezi Mungu anakupa mitihani kuona je, unachokihitaji ni kweli utaweza kukihimili, kwa sababu kila ukubwa una kitu chake na kila unapofikia kuna lengo la kufika hapo ulipofika. So Mungu haga anakupaga mitihani ya kukupima imani, kujua kwamba je, huyu anaweza akahimili hichi ambacho anakihitaji. Yeah, so asikate tamaa kwa sababu Mungu atoagi mara moja na kila mtu ana siku yake ya kupata. Ipo siku atapata, lakini juhudi ni muhimu kwa sababu ndo zinafanya mtu kufikia malengo.
Sawa, mara ya kwanza mimi napiga story na Ibraah bwana, tulizungumzia the way jinsi ambavyo aliweza kufika Konde Gang. Najua ni vijana wengi ambao wanafanya muziki wana dream nyingi kama za Ibraah. Nipige naye story of course, nadhani kama ukipitia kupitia Mbengo TV utaona jinsi ambavyo tuliongea. Bana brother wakati anaachia album na Harmonize before siku 5 hivi nyuma, wewe ni mmoja kati ya watu ambao uliposti kupitia ukurasa wako wa Instagram, na kwanza ulikuwa kama unatuhamasisha hivi tusikie ile album ikitoka tuisikilize, na ukasema wewe ni mmoja kati ya watu ambao wameshiriki. Bana Ibraah, ile album imeandaliwa kwa muda gani high school?
Albamu ya High School ni albamu ya muda mrefu sana. Ni albamu ambayo ilishaisha tangia mwaka jana kama sikosei. Ilishaisha na ilikuwa ni easy tu kwa sababu Harmonize ni msanii ambaye anarekodi kila siku. Ni msanii ambaye anakaa studio muda wote ambao wewe unamjua Harmonize. Ni mtu ambaye yuko studio anakaa hapa mpaka saa 10 usiku, anaondoka anarudi saa 2 asubuhi. So ilikuwa ni easy tu kwa sababu ni mtu ambaye anajua muziki, anajua aimbe nini, anajua azungumzie nini. Yeah.
Kipindi tunaenda Dodoma kwenye show ya Sayona, of course kwenye gari hama kuna vitu fulani hivi, kuna baadhi ya ngoma alikuwa anazigusa. Ngoma ambayo mimi naikumbuka aliicheza Harmonize ni ile alomshirikisha Sarkodie. I don't know, nimesahau kidogo inaitwaje ile ngoma. Baadaye nikawa nasikia kwamba album ya High School itakuwa na nyimbo 8 tu. Surprise to me ambaye nilikuwa najua kidogo, nilikuwa na idea, nimekuja kuona nyimbo 20 hapa. Mbona kwanza acheka?
Yeah. Unajua bwana, sijui nikwambieje, lakini sina kwamba ni management, ni record label ambayo ukisema kwamba tuangalie vilivyo ndani, nyimbo zilizopo ni nyingi sana.
Za wasanii wote na maana.
Kwa yani kila msanii ana nyimbo zake, kwa sababu hapa ninapokuambia hapa kila msanii ana album. Kila msanii karibia kila msanii ana album.
Humo ndani. So EP Ibraah.
Yeah, mimi sasa hivi nakaribia kufikisha album kama ya 3 hivi. Kwa kikitoka kitu usitegemee kwamba kitakuwa chini zaidi, kwa sababu mimi naona ninachelewa kutoa ngoma. Kwa hiyo unapopata nafasi ya kutoa kwa mfano album, nataka Zikutane humo, ataenda kuchagua wenyewe mashabiki.
Lakini mpaka sasa hivi tushatoa EP moja, si ndio? Hatuna album. Na kuna kamsemo fulani hivi watu wanasema kwamba huwezi kuwa msanii mkubwa before huna album. Wewe unaonaje?
Inategemea na mtu ambaye anasema huwezi kuwa msanii mkubwa. Kama unatoa kazi na hiti zinafanya vizuri, kwa nini usiwe msanii mkubwa? Yeah.
Ngoja nimchape Ibraah. Mimi najua tena naye sawa. Ibraah bana, kuna wasanii fulani wakija wakitoa hit yao moja mbili tatu, baadaye wakipotea wanasemaje? Unajua kwa nini? Sisi hatupo katika lebo kama zile walizopo kina Ibraah na nini, lakini yule Ibraah kama isingekuwa Konde Gang yule, mimi angekuwa gani wezi. Kuna wana kibao wanaongea maneno.
Mimi nikwambie tu kitu kimoja bro. Hata nani aje akushike mkono, usipojituma wewe mwenyewe ni nothing. Yaani hamna chochote yani. Kwa hiyo huyo Ibraah ambaye unamzungumzia hivyo, utambue kwamba anaandika mwenyewe na kila anachoandika watu wanakipenda. Huwezi jua Mwenyezi Mungu kampa nini. Yeah, so inategemea kama yeye anaona hivyo ni mtazamo wake, ni sawa. Yes.
But kipindi tulivyokuwa Marekani Ibraah, tulikuwa na mkalimani ambao tunazunguka naye, au tulijifunza kwanza lugha before tujaenda.
Kuongea of course tunajitahidi. Yeah. Sio kila kitu kitakupita bwana. Yes.
Wakati huko airport, of course zilikuwa baadhi ya media na nini, kuna kitu uliongea kama ukachapia hivi kidogo, sio naikumbuka nimesahau lile neno.
Sasa huwezi kuongea ukataka uongee experience. Jamani, sio wote tunaongea hivyo sasa. Msitake tuongee tufanane, msitake tufanane.
Msitulazimi.
Kila mtu anaongea anachojisikia kuongea.
Lakini umenielewa.
Sasa jamani,
Lakini ile pale uliiona Ibraah.
ndo binadamu walivyo, lakini ndo vizuri kwa sababu huwezi kumzuia mtu kuongea anachojisikia kuongea. Mwache mtu aongee anachojisikia kuongea, acha maisha yaendelee.
Acha maisha yaendelee.
Yeah.
Wakati mpo huko, of course, si ni mmoja kati ya watu ambao tulikuwa tunawafuatilia sana. Of course Tanzania nzima tulikuwa tuna attention ya kuangalia brother Hamo na Ibraah, kitu ambacho wanaenda kufanya huko. Kuna baadhi ya show zilikuwa na vibe sana na kuna baadhi ya show Ibraah zilionekana kama hazina vibe, hazina watu. Maneno yalikuwa mengi Tanzania. Kuna baadhi ya watu sio vizuri kuwataja, walikuwa wanadiliki kusema kwamba promoter aliyoandaa ile show Ibraah alikuwa analalamika. How your comment about that?
Asa huyo promoter aliyoandaa hizo show alikuwa analalamika kati mpaka sasa hivi show zinaendelea jamani. Mpaka sasa hivi show zinaendelea. Hivi wewe ule hasara kwenye biashara yako utaendeleza hiyo biashara?
Haiwezekani. Hata mimi siwezi.
Sasa kwa nini unaendelea? Yeah, so of course haya ni maneno tu na kila mtu akijisikia kuongea lazima aongee anachojisikia kuongea. I don't know, lakini mimi naaminiki kwamba kwa sababu show kama kwa mfano ukizungumzia show kila tulichofanya show tumeposti, kila msanii aliyofanya show ameposti na watu wameona kwamba bwana watu ndo wale pale, mtu anafanya show. Sasa unataka show ipi? Labda wewe utuambie wewe unataka tujaze wapi? Tuchukue Tanzania nzima waende wakatushangilia USA au unatakaje? Mashabiki ndo wale na ndo show ndo ile pale ndo imejaa, wewe unataka tujaze wapi sasa? Ndo tuambie wewe unaita uchagulie wewe hapo.
Bana, wachagulie sehemu ambao wanataka wao tukajaze. Wasio wanatupangia pangia. Stati kuna raia wengi kutoka Tanzania.
Wapo sehemu tofauti tofauti, Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Uganda, Nigeria, yeah.
Unaionaje love ya watu wa kule, Watanzania wa kule na Watanzania wa Bongo? Unahisi kuna utofauti gani au walionayo?
Hamna tofauti, wa Tanzania ni wa Tanzania tu. Yeah.
Lakini kuna love Ibraah. Ujue hapa Bongo kuna makundi makundi. Kuna makundi ya fulani na kuna makundi ya fulani. Najaribu kuvuta experience kwamba na nchi za watu ambazo Watanzania wapo kuna haya mambo kweli?
Kila palipo na binadamu wengi kuna makundi bro. Kila palipo na binadamu wengi kuna makundi.
Hata huko makundi hapo.
Yes, makundi yapo. Yeah.
Ibraah, tuzungumzie kidogo kuhusu mahusiano bwana.
Mtoto mbali.
Sio na kuchota mbali. Tangu umetoka mzee wangu, kuna sijai kuona rafsha rafsha na nini. Tumeposti labda watu ambao tuko kwenye mahusiano nao kabisa ile serious. Achana na ambaye sometimes watu kukuuliza una criticize unasema hapana. Ibraah, bado hatuko tayari kumuonesha mpenzi wetu tunaona.
Hamna, niko single mimi jamani. Mimi niko single. Sasa mpenzi wewe nitakayemuonyesha nitamtolea hapa wakati mimi niko single.
Akipatikana mtamuona. Yeah.
Lakini watu ambao tunaishi nao chini chini sio hapo Ibraah.
Hamna, mimi niko busy na muziki tu, niko hapa, nimekesha hapa, naamka hapa leo. Natokea tu siku najisikia kwenda kulala nyumbani, naenda kulala nyumbani. Maisha yanaendelea, lakini mimi ni mtu ambaye naweza nikasema naweza kupita hata mwezi niko nashughulika na mambo ya muziki, siku mbili siku tatu nikaenda kulala nyumbani, lakini ndio hivyo. Mimi napenda sana muziki bro, kuliko chochote unachokijua. Kwa sababu
Lakini kila kitu Ibraah kina nafasi yake.
yes, of course kina nafasi yake, lakini najiuliza huo muda ambao nitampa huyo mtoto watu. Unajua mapenzi kwa uelewa wangu mimi ni kijana mdogo, lakini mimi naweza nikasema najua mapenzi ni muda. Yaani wewe ukiusema leo unatambulisha watu kwamba bwana huyu ni mpenzi wangu, huyu ni mtu wangu, mtu ambaye nina mahusiano naye, inabidi umpe time. Mtoto wa watu ajihisi kweli na mimi nimependwa, mtoto wa watu ajisikie kweli na mimi na boyfriend. Hivyo. So huo muda wa kumpa mtu ndo huo ndo muda ambao nakuwa na hofu nao sana, kwa sababu nahitaji zaidi kupigania career yangu, nahitaji zaidi kupigania muziki wangu. Yeah.
Kuna msanii ametoka juzi juzi hapa mwanangu. Sio vizuri kumtaja, mimi sio mtu ambaye napenda sana kuchochea chochea mambo. Anafaa vizuri kwa nafasi yake, lakini kitu ambacho binafsi hata mimi sijakipenda ni kumuona bwana huyo msanii anafananishwa sana na Ibraah. Ibraah, kwa nini tunafananishwa sana watu?
Narudi tu kusema ni maoni ya watu, lakini binafsi mimi sifanani na yoyote. Na hata wangekuja 200 sifanani na yoyote na sitofanana na yoyote. Yes.
Lakini tushai kusikia kidogo rumors za kufananishwa na Mac Voice kwa namna yote ile.
Mimi sijawahi kusikia, labda wewe.
Mimi nitakutag Ibraah.
Mimi sijawahi kusikia. Labda huyu anavyoniambia ndo nasikia, lakini mimi binafsi sijawahi kusikia.
Tunajisikiaje lakini kufananishwa na watu ambao kidogo tunaona Ibraah tumewazidi kwa namna fulani hivi?
Ni maisha, na mimi sichukii kufananishwa na yoyote, lakini labda kwa huyu ambaye nafananishwa naye. Watu wengi sana wananiuliza hivyo, lakini kufananishwa sio dhambi bro. Kufananishwa sio dhambi. Ukiwa unafanya vizuri zaidi wataona bana amefananishwa, lakini ni tofauti. Na ukiwa mnafanya sawa watasema bana hawa kweli wako sawa. Lakini kufananishwa sio dhambi, hata ufananishwe na nani. Sio umefananishwa tu kwani ndio umekuwa yeye. Yeah.
Watu wanalalamika sana Ibraah kuhusiana na Tony. Sema wasanii wengi wanajua sana kuimba lakini wanafanana sana. Fanana, ukimsikia Ibraah anafanana na nani, ukimsikia Ibraah sijui anafanana na nani. Tunafanya nini sasa Ibraah kuzuia hii issue?
Mimi sifanani na yoyote bro. Labda wewe unitajie msanii gani nafanana naye bro.
Mimi binafsi naona ufanani na yote. Sasa hawa wanaotufananisha wanatumia vigezo gani hivi?
Mimi sifanani na yoyote bro. Ibraah ni Ibraah na mtu mwingine ni mtu mwingine, haitakuja kutokea. Yeah.
Hivi karibuni kuna mchumba ulimpost Ibraah kupitia page yako ya Instagram. Kama mzungu fulani hivi. Ibraah yule nani yule?
Mzungu. Mzungu tena.
Kuna mzungu hapa, labda nikuoneshe post Ibraah. Sio cheke.
Hebu tuone. Lakini
Wewe unataka kuniambia kabisa Ibraah umemsahau?
mzungu tena jamani.
Mzungu fulani hivi tulimputa taswira.
Karibuni sikumbuki kama nishawahi kuposti.
Lakini inasemekana yule ni mmoja kati ya mtu ambaye tupo naye kwenye mahusiano.
Nani huyo?
Mdada mmoja hivi Ibraah, mimi namjulia wapi wakati mtu wako bwana Ibraah?
Mimi sina mtu, mimi niko single jamani. Sasa nipate mzungu nishindwe kumweka wazi kwamba mimi jamani na mahusiano. Kwani jamani mahusiano kwani ni ugonjwa jamani? Mimi sina mahusiano.
Kabisa.
Huyo ni rafiki yangu. Kumbe
Oh, hebu zoom kidogo director ma.
unamuongelea Resia.
Tunamjua kabisa kumbe anaitwa Resha. Umemwona wewe? Yeah.
Resia, she's my friend. Na yuko Tanzania. Ni rafiki yangu. Yeah.
Yupo Tanzania Ibraah?
Yupo Tanzania.
Yupo Tanzania.
Yeah.
Lakini
Ni rafiki yangu. Yeah. Yes.
saa karibuni hapa tulimwona Tiwa Savage na mjengoni hapa hapa Konde Gang. Ulikuwa naye unafanya naye session. Hivi karibuni kuna matatizo kidogo yalimpata Tiwa Savage. Kuna baadhi ya watu niliona kama wanashauri hivi wale wote waliofanya ngoma na Tiwa Savage, this is the right time kutoa nyimbo na Tiwa. Uongozi ushafikiria Ibraah kuachia nyimbo uliofanya na Tiwa Savage?
Bado, lakini Tuombe Mwenyezi Mungu itakapokuwa tayari kila kitu kitakaa sawa. Kwa sababu muziki ni biashara na muziki pia una timing zake na kila kitu kina mipangilio yake. Yeah.